TV Updates.
Karibu katika taarifa yetu ya matukio ya wiki yaliyojiri, lakini pia kupata mwendelezo wa nini kimefanyika katika utekelezaji wa miradi ya serikali inayoendelea hapa Ziwa Victoria katika bandari ya Mwanza Kusini. Tulio nayo wiki hii, TASAC ya kutana na wadau kuwaelewesha umuhimu wa kuchangia mapato. Tutasikia pia maendeleo ya utekelezaji miradi kwa wiki hii. Nchi ya Kenya yakabidhiwa kiti cha kamati ya kimataifa inayojumuisha nchi za Tanzania, Kenya, Uganda na Zambia kuhusu masuala ya usafirishaji mizigo kwa njia ya majini. Naam, jina langu ni Edmond Ruta. Karibu tuwe sote. Hebu tuanze na taarifa kuhusu shirika la wakala wa meli nchini TASAC lililofanya kikao chake na wadau wake jijini Mwanza ili kuwakumbusha na kuwaonyesha umuhimu wa kulipa kodi ya serikali. Kwanza katika kikao hicho ilikuwa ni msasa na utangulizi wa vipengere muhimu kwa wadau.
Of course, rules na regulations ni kanuni kwa Kiswahili. Kwa hiyo tunaziita ni kanuni zinazohusiana na watoa huduma kwenye sekta inayodhibitiwa, jinsi ambavyo wanaweza wakachangia kwa shirika la TASAC kulifanya liweze kutoa hizo huduma, na uwezo wa shirika kutoa huduma pamoja na rasilimali nyingine kama rasilimali watu, lakini pia kuna rasilimali ambazo ni za kipesa.
Na masuala ambayo yametajwa kwenye sheria pamoja na hii kanuni, TASAC kwa mfano akiona hutaki kulipa, inaweza kuamua kufungulia kesi ya madai na ina faini yake kwa kutumia sheria yake. Kwa hiyo ana hiyo ni body corporate ambayo ina operate Tanzania na pia ina hiyo exclusive mandate.
Tumsikilize mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo akizungumzia umuhimu huo.
Kwamba SUMATRA sasa hivi haipo, shughuli zake zimegawanyika kwenye sehemu mbili, TASAC kwa upande wa maritime, yaani mambo ya maji, na LATRA upande wa usafirishaji wa nchi kavu. TASAC imeanzishwa mwaka 2017 kwa sheria ya Shipping Agencies Corporation ambayo ni namba 14, na lengo lake kubwa linagawanyika kwenye sehemu kama tatu kubwa. Kwanza iko katika kusimamia usafirishaji wa vyombo vya baharini, usalama wa mazingira, mizigo na abiria majini. Halafu pia TASAC iko kwenye upande wa utoaji wa mizigo bandarini. Kwa lugha nyepesi tunasema ni clearing and forwarding. TASAC inafanya. Tunafanya pia document control, kudhibiti document. Pia TASAC inafanya kazi ya tallying, udhibiti wa mizigo, uhesabuji wa mizigo TASAC inafanya. Hiyo ni shirika la serikali. Serikali sasa hivi ya awamu ya tano imejikita katika utekelezaji wa miradi kutumia pesa yake yenyewe. Sasa moja kati ya mto unaopeleka pesa serikalini ni TASAC.
Joseph Mtandika ni meneja mamlaka ya mapato mkoa wa Mwanza.
Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona jambo hili jema na tukaanzisha chombo hiki. Hapo nyuma miaka ya 80 kulikuwa na kampuni inaitwa NASACO na ilikuwa inafanya kazi nzuri sana. Ilikuwa inakusanya pesa nzuri mno, inapata faida kubwa. Baadaye hiki chombo kikapotea potea. Kila mtu, kila kampuni, kila shirika la meli lilikuwa na kampuni yake tanzu nchini. Sasa mapato yalikuwa yanapotea sana. Kwa hiyo kwa kuanzisha hii sasa tuna uhakika tutapata mapato yetu halisi, lakini sio mapato tu, na pia kusafeguard mali au silaha. Sasa haziwezi kuingia tu ovyo ovyo, lazima kuwe na chombo maalum cha kusimamia hilo. Kwa mfano sasa hivi TASAC tumeingia kwenye makubaliano MOU kati ya TRA na TASAC. Ifanye nini? Ndani ya TASAC kuna wataalamu wanaoweza kujua gharama ya mzigo kutoka Tanzania kwenda nje unaobebwa na wageni.
Hapa jijini Mwanza palikuwepo na kikao cha kamati maalum ya kimataifa ya nchi za Tanzania, Kenya, Uganda na Zambia. Hawa ni nchi wasafirishaji mizigo kwa njia ya majini tunaokutanishwa nao kupitia maziwa makuu kwa maana ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, ambapo pia kupitia mkutano huu Kenya ilikabidhiwa kiti cha uwenyekiti wa Tanzania iliyomaliza muda wake. Hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa.
Kamati ya kimataifa inayojumuisha nchi za Tanzania, Kenya, Uganda na Zambia inayohusiana na masuala ya usafirishaji mizigo kwa njia ya majini imekutana jijini Mwanza na kuzungumzia masuala mbalimbali ya usio sekta hiyo pamoja na kujadili jinsi ya kuendelea kuondosha changamoto zinazowakabili na ikiwezekana kuongeza idadi ya wanachama katika umoja wao. Mhandisi Isaac Kamwelwe ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake kama nchi, anaelezea maudhui ya kamati hii.
Kwa Kiingereza wanasema ni International Standard Committee on Shipping. Hii ni kamati maalum ya kimataifa ambayo yenyewe kazi yake ni kuangalia usafirishaji wa mizigo kwenye maji, maji ikiwemo bahari, lakini na maziwa. Na kama kwa nchi yetu, kama mnavyofahamu, tuna ziwa Victoria hili hapa tunaliona, tuna ziwa Tanganyika, lakini tuna ziwa Nyasa. Mwenyezi Mungu ametubariki kuwa na haya maji. Maji ndio yanayoongoza kusafirisha mzigo mkubwa duniani. Mwaka 1967 baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere, aliungana na rais wa Zambia, akaungana na hayati Mzee Jomo Kenyatta, lakini pamoja na rais wa Uganda wakati huo Mzee Obote marehemu. Wakaona kwamba kuna umuhimu kuanzisha chombo ambacho kitakuwa kinaangalia usafirishaji wa mizigo kwenye maji. Na kwa utaratibu hizi nchi nne zinakutana mara moja kila mwaka kujadili changamoto za usafirishaji wa mizigo kwenye maji. Na kuna mambo mengi katika kukutana wamefanya. Kwa mfano, faida mojawapo ambayo tumeipata, zamani ilikuwa wewe ukiagiza gari Japan unalipia na hela ya insurance kwa mtu usiyemjua, na kwamba gari lako likipotea kupata ile insurance ilikuwa kazi wala kupata gari. Lakini kupitia chombo hiki kimerekebisha taratibu. Ni mwaka wa pili wa tatu, Kenya na Tanzania, unaponunua mzigo nje ya nchi, insurance unalipia kwenye kampuni za insurance za ndani.
Kwa sasa nchi ya Kenya ambayo iliwakilishwa na balozi wake nchini Dan Kazungu ndiye mwenyekiti wa kamati hii, lakini pia wapo wajumbe wengine waliozungumzia umuhimu wa kamati hii akiwemo kaimu katibu mkuu wa kamati hiyo maalumu ndugu Kasimu Mpata kutoka nchini Uganda.
Nimpongeze Mheshimiwa Waziri ndugu yetu Engineer Kamwelwe kwa kazi aliyofanya miaka miwili alipopewa uongozi, na si yeye tu bali taifa la Tanzania, maanake uongozi huu haupewi mtu, unapewa nchi. Sisi tumekuja hapa leo kuendeleza nafasi ile. Kwa hivyo katika kikao ambayo tumekaa leo, tumeongea kuhusu ni vipi tunaweza kuongeza watu nchi nyingi zaidi. Tumejadili swala hilo na kamati imesema kuwa tuanze mikakati ya kuleta ndugu zetu katika eneo hili Afrika Mashariki na Kati, ndugu zetu nao wajua ni kina nani.
Changamoto ni nyingi kwa sekta hii ya usafirishaji wa meli. Mnajua vizuri kwamba bado tuko na shida za accidents ambao sisi kama wa East African tunafaa kukutana tuzungumuze hii, manake accidents ziko Uganda, ziko Zambia, ziko Kenya, ziko Tanzania, na tunapoteza maisha kwa watu wengi sana.
Na nataka kumwambia kwamba East Coast ni kitu muhimu sana kwa sisi kama Wazambia. Hii East Coast imetengenezwa baada ya miaka 3 kupata uhuru. Sisi tumepata uhuru mwaka 64 na East Coast imetengenezwa mwaka 67. Imetengenezwa kwa kuwa Mwalimu Kaunda na Kenyatta na Obote walikuwa ndugu. Walikuwa nataka maisha ya wananchi yawe mazuri. Hii kampuni imetengenezwa kwa ajili ya wananchi wa nchi hizi nne kutusaidia sisi. Sisi nakwambia tulikuwa na matatizo bado ya uhuru, tulikuwa na hatuna njia, kwa kuwa kule Ian Smith amedeclare kitu ambacho kinaitwa UDI, Unilateral Declaration ya Independence. Wamesema sisi wazungu sasa hivi Zimbabwe ni yetu. Na kwa kuwa sisi tulikuwa tunasaidia wale watu ambao walikuwa wanataka uhuru, wamesema njia tumefunga. Fikiria sisi Ilikuwa muda ambao tulikuwa tunarusha mafuta kutoka nchi za nje kupeleka Zambia, na kwa hiyo hawa ndugu zetu Uganda, Kenya na Tanzania, Mwalimu Kambarage Nyerere alikuwa mbele, wamesema lazima tuisaidie Zambia.
Kamati hii iliundwa mwaka 1967 na hukutana kila mwaka mara moja, huku pia nafasi ya kiti cha uwenyekiti ikipokezana kwa kila nchi baada ya miaka miwili. Na sasa nikupitishe kuona kinachoendelea katika utekelezaji miradi. Wiki hii baada ya kumwaga zege awamu ya kwanza na kusuka nondo, sasa itaingia awamu ya pili ya kumwaga tena zege nzito, na maandalizi hayo tayari yamekwisha kamilika kama unavyoona na kutazama eneo lenyewe jinsi lilivyo hapo. Katika ujenzi wa meli mpya, kontena nyingine 16 zimeshusha vifaa na shughuli za uungaji vyuma vinavyotengeneza maumbo tofauti yatakayowekwa pamoja na kuunda meli unaendelea. Katika ukarabati wa meli zetu za MV Victoria na Butiama nao umeendelea katika wiki hii. Hii ni MV Victoria unayoitazama. Spidi ya ukarabati inaendana na muda uliopangwa. Ndani tayari baadhi ya sehemu zimepigwa rangi ya mwisho na kupachikwa kwa vifaa vipya. Tukielekea katika MV Butiama, hii hapa nayo vile vile asilimia kubwa ya vifaa vimekwisha wasili site na vingine kuanza kufungwa. Naam, ni hayo pekee kwa hii leo. Usikose kunisikiliza tena wiki ijayo ambapo ninataraji kutakuwa na taarifa muhimu sana kwako upande wa miradi. Jina langu ni Edmund Ruta. Hii ni Meli TV. Meli TV.